Simulie. Mr. Simulizi.
Ghafla akina dada wale ambao walikuwa hawajasema neno lolote lile walishikana mikono kisha wakapiga kelele sana. Wakati wanapiga kelele hizi, kimbunga kikali kilivuma. Kelele zao zilipokoma na kimbunga nacho kikawa kimeishia pale. Lakini kulikuwa na maajabu mengine mapya. Akina dada wale walitoweka na akatokea bibi yangu Mariamu, akanivuta na kuninong'oneza,
Nenda kule makaburini, tafuta kaburi ulilozikwa, hakikisha unalifukua mpaka ukipata kivuli chako. Mimi niache napambana na huyu kiumbe. Najua ni hatari, lakini usiogope lolote lile. Hakikisha unapambana. Ukifanikiwa kuingia kaburini, jichane ili damu yako ikiite kivuli chako.
Alinisihi kisha mara moja akanisukuma. Nikalazimika kukimbia huku nyuma nikiacha kivumbi kikali sana. Ngome! Niliisikia sauti ya Mariamu ikiniita. Nilipogeuka nilimuona fisi mkubwa akinijia kwa kasi. Nikataka kukimbia, lakini Mariam akanielekeza kuwa nipande katika mgongo wa fisi yule. Nikafanya vile upesi sana. Sasa nilikuwa na ujasiri na nilikuwa nimeyasahau kwa muda mambo ya kidunia. Fisi aliondoka kwa kasi sana na mimi nikiwa nimeshikilia. Tulitumia muda kama dakika 4 tu. Tayari tulikuwa makaburini. Nikaongozana na yule fisi hadi nikayafikia makaburi. Nikaanza kusoma majina katika makaburi. Tulitafuta sana, hatimaye tukalifikia kaburi lililokuwa na jina langu lile la Ngomeni. Nikaanza kujaribu kuchimba, lilikuwa gumu sana. Nikaanza kukata tamaa. Ndugu msikilizaji, umewahi kusikia kitu kinachoitwa fisi mtu? Kama unadhani ni hadithi tu, basi fisi mtu wapo. Huyu alikuwa fisi mtu. Alipoona ninasota peke yangu, akasogea hadi pale kaburini, akatanguliza miguu yake ya nyuma. Kilichofuata ulikuwa ni mtafutano kati yangu na vumbi. Fisi yule alifukua kwa kasi kubwa sana. Baadaye vumbi lilitulia. Nilimtazama yule fisi na kwa mara ya kwanza nikamwonea huruma kiumbe huyu wa ajabu. Ulimi ulikuwa umemtoka nje na alikuwa akihema juu juu. Nikawa najiuliza ni nini cha kufanya. Yule fisi alikuwa ametulia, akaniachia mimi ukumbi. Nikalazimika kuingia pale kaburini huku nikiwa natetemeka. Bado nilikuwa siamini kuwa nilikuwa nimezikwa. Nilianza kufukua zaidi, nikaanza kukutana na nguo nguo zilizooza. Hatimaye nikaanza kukutana na mbao mbao. Nilivyofukua zaidi, nikaliona jeneza. Jeneza lile halikufanania na la mtu aliyezikwa siku za karibuni, bali aliyezikwa miaka mingi iliyopita. Ile naendelea kufukua zaidi, nikamsikia fisi yule akilia kwa sauti kuu. Alilia sana huku akichungulia pale shimoni. Sikujua ni kitu gani kinaendelea, nilikuwa nimebabaika tu, nikiwa sina hili wala lile. Mara ukasikika mshindo mkubwa sana, mchanga uliofukuliwa ukaanza kurudi ndani ya kaburi. Kumbuka wakati huo sijatoka na tayari shimo lilikuwa refu. Nikawa natapatapa kupanda ili nitoke. Mchanga ukaniingilia machoni. Hapo sasa sikuwa naona tena mbele. Nikawa natapatapa huku mchanga ukizidi kuingia mle shimoni. Nikajiona nikizikwa angali nipo hai kabisa. Nilipatwa hofu ya kifo. Mchanga ukazidi kuingia shimoni kwa kasi sana.
Ngomeni, rudisha, rudisha, rudisha jina kwake, likatae jina.
Niliisikia sauti ikinisihi, ilikuwa sauti ya Mariamu. Baada ya sauti ile kusihi, mchanga nao ukakoma kurudi shimoni. Bila shaka aliyekuwa anaurudisha alikuwa amesita. Nikajaribu kupekecha macho yangu, jicho langu likaweza kuona mbele. Nilichokiona kilikuwa hakifai hata kusimulia. Alikuwa ni Mariamu, lakini siyo Mariamu yule. Huyu alikuwa amelowa damu vibaya mno.
Japokuwa sikuwa naona vizuri, lakini niliweza kutambua kuwa hakuwa na jicho lake moja. Mkono mmoja pia haukuwepo, na alikuwa amefungwa kamba katika mti. Mara nikamwona bibi yangu akijivuta kuelekea alipokuwa Mariamu. Nikatapatapa niweze kujitoa katika ule mchanga, lakini haikuwezekana. Tayari miguu yangu ilikuwa imenasa. Sikuwa naelewa nalikataaje jina langu. Je, ni kwa kusema silitaki jina langu ama ni kwa kufanya nini? Nikajaribu kusema kuwa silitaki jina lile, lakini sikuona mabadiliko. Mariamu akapaza sauti tena, akanisihi nijichane nitokwe damu iingie kaburini. Na hapo nikakumbuka jinsi alivyonieleza mwanzo. Aliposema vile, nikaona bibi anaweweseka, ni kama aliyekuwa anajiuliza aende kwa Mariamu ama aje kwangu. Kuona vile, na mimi nikaona niitumie nafasi ile ya mwisho kupambana na watu hawa wabaya. Hamna kitu kigumu kama kujijeruhi wewe mwenyewe. Ona tu katika filamu mtu anajichana na kisu, lakini katika maisha ya kawaida kujijeruhi ni kazi ngumu. Nikajaribu kujing'ata, lakini sikutokwa na damu zaidi ya kuumia na kuacha kufanya vile. Bibi alinitazama kisha akacheka kwa sauti ya juu. Bila shaka aligundua kuwa siwezi kufanya kile nilichokuwa najaribu kukifanya. Nikiwa bado pale pale, mara nilisikia kishindo na mara nilikuwa nimebanana mle kaburini na yule fisi mtu. Fisi hakupoteza muda licha ya mimi kupiga mayowe, alinirukia na kunirarua mkono wangu kwa kutumia makucha yake. Hapo hapo damu ikaanza kunitoka na kaburi nalo likaanza kutetemeka. Fisi akaruka na kutoka nje. Ilikuwa kweli kilichotokea. Nikashangazwa kujisikia nikiwa imara sana. Bibi aliporejea pale sikuwa namwogopa tena. Nilijiona mtu mpya kabisa nisiyekuwa na hofu dhidi ya watu hawa wabaya. Alifika na kutoa amri zake, lakini sikudhurika. Nikawa natembea huku nikiwa na shangaa. Mara akapiga miruzi mikali, na baada ya muda kidogo kiza kikatanda na kimya kikachukua nafasi yake hadi alipopiga miluzi tena mwanga ukarejea. Nikamuona bibi akiwa na upanga mkali sana, na mbele yake kulikuwa na watu wawili wachafu sana.
Ukijifanya mjuaji na wachinja watu hawa mbele yako.
Alinisemesha huku akicheka. Nikakumbuka maneno ya Mariamu, aliniambia kuwa baba na mama yangu wapo hai, lakini wamezeeka na wameteseka sana. Hapa sasa sikuwa na namna nyingine, lakini kwa mara ya kwanza tangu niwe katika ulimwengu ule, nilijikuta namkumbuka Mungu na uwezo wake wa ajabu. Nikatambua wazi kuwa kweli nilikuwa naishi, lakini nilikuwa maiti. Inakuwaje tangu awali sikukumbuka kuwa kuna Mungu? Nikafumba macho yangu pale pale ili nisiweze kushuhudia lile ambalo lilitakiwa kutokea, wazazi wangu kuchinjwa. Nikazikumbuka siku za utoto wangu, siku niliyoongea na Mungu nisiyekuwa namuona, lakini yakatokea maajabu. Nikasema naye tena kwa ufupi sana. Ajabu iliyoje hii! Alinisikia, na leo hii naweza kusema hadharani kuwa hakuna chenye uwezo popote pale zaidi yake Mungu. Niliposema naye tu, mara bibi na wenzake wakaanza kutetemeka, mara wakimbie huku, mara wakimbie kule. Nami nikajikuta natetemeka sana, na kisha nikaanguka chini. Sikujua kilichoendelea zaidi hadi pale niliporejewa na fahamu zangu, nikajikuta nipo maeneo ya makaburini. Nilikuja kupatwa na fahamu zangu tena nikiwa nimelala chini, nikiwa nimezingirwa na watu, kamera zikiwa zinanimulika, na nilikuwa nipo eneo la makaburini. Kitu cha kwanza kusikia, nilisikia watu wakisema kuwa nimefufuka. Wengine walisema nimetoroka kutoka katika misukule. Nilisimama nikiwa dhaifu sana, nikajitazama jinsi nilivyo. Nilikuwa nimechafuka sana. Nikanyanyua macho yangu, waandishi wa habari wakawa wananipiga picha.
Mwandishi mmoja akanisogelea na kuniuliza jina langu. Aliponiuliza hivyo, nikakumbuka juu ya jina la Ngomeni. Sikujitambulisha vile. Naitwa Frederick, naombeni maji ya kunywa, nina kiu sana. Nilimjibu upesi, wakanipatia maji ya kunywa. Wasamaria wema wakanichukua kwa ajili ya kunipatia maji ya kuoga. Baada ya kuoga nikapewa chakula. Hapo nikapata nguvu upya. Na punde baada ya hayo yote nikakutana na mwandishi wa mkasa huu, akaanza kuniuliza swali moja baada ya jingine. Naam, chanzo cha haya yote alikuwa ni mama yake mama. Lakini aliyenitoa katika suluba ile hakuwa mwingine bali Mwenyezi Mungu muweza wa yote. Nashukuru kuwa baada ya mkasa huu Wasamaria wema walijitolea michango yao, viongozi wa dini mbalimbali walichangisha michango ikanifikia. Nikayaanza maisha yangu mapya nikiwa nimelikataa jina la Ngomeni, nikaendelea kuishi kama Frederick nikiwa sina tatizo na mtu. Sikuwahi kujua hatima ya wazazi wangu kwa sababu miili yao haikuonekana tena. Sikujua kuhusu Mariamu, lakini Jasimini nilionana naye akiwa yu salama bini salimini. Alinieleza kuwa ile mimba niliyompa ilitoka yenyewe akiwa amelala usiku. Nimesimulia mengi, ila napenda kukusihi mzazi na mzazi mtarajiwa, usimpe mwanao jina kwa sababu tu unapenda jina hilo. Kuna baadhi ya majina yanazunguka na balaa, yanamsubiri atakayepewa jina hilo ili balaa litue juu yake. Naam, mama yake imefikia ukingoni. Ulikuwa ni muunganiko ule ule kati ya mwandishi George Iron Mosenya na msimulizi wako Hilali Alexander Ruhundwa. Tegemea kupata ladha nyingine ya kipekee kabisa kutoka muunganiko huu. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 16 na mwisho kabisa wa simulizi hii ya maisha inayoitwa Mama ke Mama. Bila shaka umeweza kujifunza mambo mengi sana yanayotokea katika ulimwengu wa giza ambapo macho ya kawaida hayaoni. Niliyekusimulia simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Asante.